Hello, karibuni Ask Incubators TZ. Leo tumewaletea elimu jinsi ya kufanya candling au ukaguzi wa mayai. Vitu muhimu vya kuzingatia wakati wa zoezi hili ni vyema kuhakikisha kwamba una tray zako mbili, ambapo moja utaweka mayai ambayo yalikuwa yana mbegu ya jogoo lakini yakaharibika, na tray nyingine utaweka mayai ambayo hayakuwa na mbegu ya jogoo, hivyo basi mayai haya yanaweza kufaa kwa matumizi ya kula. Hii ni tray yetu ambayo tumeitoa ndani ya incubator, na hapa tayari tuko tuna tochi kwa ajili ya kukagulia mayai ambazo pia unaweza kuzipata kupitia Ask Incubators TZ. Hiyo ndo tochi yetu ambayo tutatumia kukagua mayai. Kitu cha msingi sasa ni kuhakikisha kama uko sehemu ya mwanga, hakikisha umezima taa au kama ni madirisha yamefungwa ili mwanga usiingie kwenye chumba ulichopo, ili unapoweza kupiga tochi hiyo kwenye mayai uweze kujionea vizuri. Sasa tunazima taa tayari kwa ajili ya kufanya zoezi letu. Haya ni mayai ambayo tayari tulishayakagua, hivyo tutatoa sample machache kwa ajili ya kuonyesha ni namna gani utaweza kujua yai ambalo lina mbegu likoje, ambalo halina mbegu na alikadhalika ambalo mbegu imeharibika. Kama mnavyoweza kujionea hapa, hili ni yai letu ambalo liko lina mbegu ya jogoo na liko linaendelea vizuri. Kama mnavyoweza kuona hiyo michirizi ya damu, maana yake kifaranga anaendelea kukua ndani ya yai. Hili ni yai ambalo lina mbegu ya jogoo na kifaranga anaendelea vizuri na ukuaji ndani ya yai. Hivi ndo jinsi ambavyo unaweza ukaona. Kesi nyingine ni yai ambalo halina mbegu ya jogoo. Kama mnavyoweza kuliona hili ni yai ambalo limeshakaa siku 7 kwenye mashine, lakini ukilitizama ndani unaona hamna chochote kinachoendelea, hamna michirizi ya damu, hamna chochote. Maana yake yai hili halikuwa na mbegu ya jogoo, hivyo basi litafaa kwa matumizi ya kula. Ndani ya siku 7 linakuwa bado liko freshi, halina harufu yoyote wala halina shida yoyote. Mtatumia kwa matumizi ya kula nyumbani. Hili ni yai ambalo lilikuwa lina mbegu ya jogoo lakini kizazi kimeharibika. Kama mnavyoweza kuona, limetengeneza mchirizi mmoja wa damu ambao umezunguka yai kama pete. Hili ni yai ambalo lilikuwa lina mbegu ya jogoo lakini kizazi kimeharibika, hivyo litatoka kwenye mashine na pia halitofaa kwa matumizi ya kula. Yai hili litakuwa ni la kutupa. Yai ambalo lilikuwa lina mbegu ya jogoo lakini ikaharibika kizazi, yai hilo litakuwa ni la kutupa, halitofaa kwa matumizi ya kula. Karibuni sana Ask Incubators TZ. Mnaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel kwa jina la Ask Incubators TZ. Karibuni mjipatie mashine zilizokuwa bora kabisa za kutotoleshea vifaranga na mabanda bora kabisa pia ya kulelea vifaranga. Halikadhalika, karibuni pia mjipatie elimu bila mipaka. Mnaweza kutupata pia kwa mawasiliano ya 0717523626. Karibuni sana.